Nawe kidogo upate kujua langu la moyoni, japo umejichola Azamu na Feitoto, moyoni waumia. Katika kutaka yako furaha na kujua wewe ni Simba damu, hii jezi yenyewe umeazima na koti hili ulipata ajali, moyoni naumia. Ni pale Aziz Ki na yule Mayele walipopiga shuti lile langoni, wote hawa Azamu nao Simba wote walichanganyikiwa moyoni. Oh mama oh, moyoni naumia.
Nisikilize nikwambie.
Ni hivi Feitoto aji kwenu, naomba niwaambie, sisi hatukatai Feisal kwenda Azam.
Oya.
Tunachosikitika sisi ni Azam kuzunguka mlango wa uwani ili kuweza kumchukua Feitoto. Feitoto aende, Feitoto ni mchezaji kama mchezaji mwingine.
Matokeo hayajawa rafiki kwetu. Matokeo hayajawa rafiki kwetu. Mpira una matokeo matatu. Kuna kusale, kuna kushinda, kuna kufungwa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba leo tumetoka ondoka na matokeo ambayo ni mabaya, ambayo ni ya kufanyeje? Ni ya kufungwa, na hii ni kutokana kwamba bahati haikuwa kwetu. Azam FC tumemiliki mpira, tumecheza mpira wa kiwango cha juu, tumepiga mashuti mengi, shoot on target za kutosha, lakini haikuwa riziki kwetu.
Hatuhesabu on target.
Mwisho wa siku tumepoteza mchezo huo.
On target haihesabiki hapo bro.
Ndio.
Na unadhani sasa katika usajili huu dirisha hili wachezaji gani mnaona kuna nafasi ya kuongeza pale Azam FC?
Labda kingine cha kuongezea ni kwamba leo wachezaji wa Young Africans wamecheza juu ya kiwango chao. Maana gani? Wao wanacheza katika mazingira ya kuangalia namna ya kujiuza.
Tulieni.
Wamesikia ni kwa namna gani tumevyomtangazia Feitoto dau dau, aina ya maisha atakaoishi yatakuwa sio maisha yale ya asubuhi unakula chai na viazi vibichi.
Tulieni tuwajibu. Akumbuke Kali Ongala Mangungu ni wa Yanga. Joshua Boy. Kali Mangonga Ongala ni kocha wao toka Yanga kupatia.
Ile asubuhi maisha ya asubuhi yanakuwa maisha yasiyokuwa yanaeleweka.
Wasisahau.
Kwa hiyo sasa kutokana kwamba wamesikia ni kwa namna gani tumetoa ofa gani na maisha gani ataishi Feisal Salum Feitoto, wao walikuwa wanacheza kwa kujionyesha.
Hatukai kwa sababu mwandishi
Leo asipo hawa wachezaji wa Young Africans, kesho asipolazwa, niko pale mniite mbwa.
sasa naomba nikwambie, nimemwimbia
Lazima walazwe kwa sababu wamejioverdose. Wamejioverdose. Hawa wamejioverdose.
sana, mwambia.
Mnanichafua, mnanichafua, mnataka mnibie.
Sasa namwambia.
Mnataka mnibie.
Naomba nikwambie.
Mnataka mnibie.
Naomba nimwambie.
Kwa hiyo Faisal Salum anaenda kuishi maisha mazuri.
Usajili ni jambo la kawaida duniani kote.
Sio maisha yale ya kuungaunga.
Usajili. Yaani wewe
Maisha ya asubuhi lazima uteteme kwa lazima. Maisha ya kunywa chai na viazi vibichi hakuna.
tumemchukua Shua Boy, alikuwa anashindia mihogo na bagia. Sawa? Shua Boy alikuwa mwembamba. Naomba tulieni. Shua Boy alikuwa anashindia mihogo na bagia Chamanzi, mchana anakula ice cream na kahawa.